Mkuu wa Wilaya Monduli Mheshimiwa Suleiman Mwenda amewataka watumishi wa halmashauri ya wilaya Monduli kuhakikisha wanatekeleza maagizo ya kitaifa yanayotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wakuu wa nchi kuhakikisha wanakusanya mapato kwa kiwango kinachostahili pamoja na kudhibiti na kuhakikisha wanasimamia matumizi ya fedha hizo. Ametoa maagizo hayo akizungumza na watumishi hao kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe kushika wadhifa huo kwenye wilaya ya Monduli.
Tumeitana ili tukumbushane majukumu ya msingi ambayo moja yametolewa na yameagizwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wakuu wa nchi, kwa maana ya Rais mwenyewe, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu. Yapo maagizo yaliyotolewa. Suala la kwanza ni ukusanyaji wa mapato pamoja na udhibiti wa fedha tunazozikusanya na usimamizi wa matumizi. Tunataka na tumeagizwa kwamba tuhakikishe halmashauri zetu zinakusanya at maximum, zinakusanya ndani ya uwezo wake wa kukusanya. Halmashauri zetu nyingi tunakusanya chini ya kiwango ambacho tuna uwezo wa kukusanya. Kazi ya ukusanyaji wa mapato sio kazi ya DT peke yake, sio kazi ya afisa biashara peke yake. Kila mmoja wetu anayo nafasi, anayo kategori fulani hivi ambayo anatakiwa kuchangia ukusanyaji wa mapato. Ukitazama ni kwamba kila mmoja katika sisi ana part ya kuplay katika kuhakikisha kwamba tunaongeza makusanyo.
Mwenda pia ameahidi kufanya kazi na watumishi hao kwa kuonyesha njia kama kiongozi, huku akikemea utamaduni wa baadhi ya watumishi kufanya kazi kwa mazoea.
Kwamba falsafa yangu sio kukemeana, falsafa yangu sio kufukuzana, lakini nitaeleza kwa upole kabisa, kwa kuwabembeleza ili mnielewe kwamba kuanzia sasa, katika siku hii ambayo mimi nimesimama mbele yenu leo, tamaduni huu umekwisha. Na kwa desturi yangu mimi, nitaeleza kama hivi nilivyoeleza, na natamani na ninaashumu kwamba kila mmoja atakuwa amenielewa kwa hivi hivi ninavyoeleza. Sitakuja nikukaripie kwenye jambo ambalo mwingine angekwambia toka hapo. Mimi nitakwambia tafadhali sana ndugu yangu, naomba usipendelee kukaa hapa, nikiwa na maana ile ile ya toka hapa, lakini nitakueleza samahani sana ndugu yangu, naomba usipendelee kukaa hapa. Ukiyachukulia maneno yangu na kwa sauti hii ambayo naieleza, nitakueleza hivi kwamba samahani sana bwana, naomba usirudie kufanya hili jambo, tafadhali sana. Ukadhani kwamba mimi ni mtu dhaifu sana, nina woga mkubwa sana mbele ya watumishi ninaotakiwa kuwasimamia, ni mtu ambaye siwezi kuchukua hatua, ni mtu mnyonge hivi, dhaifu dhaifu, utaumia. Maneno yangu, kauli zangu ni laini, ni nyepesi, za kubembeleza. Matendo yangu ni magumu, wakati fulani yanaumiza sana. Ni lazima tuweke mkakati ambao watakaofuata baada yetu Watanufaika na mkakati huu ambao tunauweka katika halmashauri yetu. Kila nitakapoenda kwenye mkutano wangu wowote wa hadhara, ajenda ya kupanda miti ni ajenda namba 1, na nitatembea na miti. Kwa hiyo nitakapokuja, wananchi wote watakaohudhuria kwenye mkutano wangu, kila mwananchi lazima apewe mti akapande nyumbani kwake anapotoka, kama kwenye shamba lake, kama kwenye nyumba yake, kama kwenye boma lake. Lakini kila atakayehudhuria kwenye mkutano wangu, na nitaanza ziara karibuni ya kujitambulisha, kusikiliza kero za wananchi na zinginezo. Kwa hiyo kote huko tutakuwa tunagawa miti. Ajenda ya upandaji wa miti katika wilaya yetu ya Monduli kwa sasa ndio ajenda kuu ya kila mtumishi wa serikali, kila mtumishi katika taasisi za serikali, halmashauri na idara zinginezo. Jambo lingine ambalo ni maagizo ya viongozi wetu wakuu ni kufanya ziara kwa sisi viongozi, lakini pia kwa watendaji kutoka ofisini na kwenda kutatua changamoto za wananchi kule waliko, kwenda kusikiliza kero, changamoto, matatizo na masaibu mbalimbali ambayo yanawakuta wananchi wetu. Tusijifungie ofisini. Na mimi mkuu wenu wa wilaya nitakuwa ndio mtu wa kwanza kutoka kufanya ziara, kwenda kusikiliza kero za wananchi, lakini kuzitafutia suluhu kwa pamoja.
Awali, baadhi ya watumishi hao walimweleza mkuu huyo wa wilaya changamoto wanazokabiliana nazo zikiwemo ukosefu wa nyumba za kuishi.
Watu wanaoteseka kwenye hali hiyo ngumu ni watendaji wa vijiji na kata. Moja, kwenye masuala ya kuwa kwenye vituo vya kazi. Unakuta mtendaji wa kijiji hana ofisi, ofisi ni mfukoni mwake, pa kulala hakuna nyumba za kupanga, lakini utakiwa uwe kwenye kituo cha kazi. Kwa hiyo nilisema hivyo ili utakapofanya ziara ujue pia kwamba kuna hali ya namna hiyo.
Kwenye mapato nasema kwamba Monduli kuinulike ni mapato tusimamie vizuri, hasa kwa upande wa mifugo. Unaikuta mifugo sasa hivi yanaingia mnadani. Mimi nina mifugo napeleka mnadani, lakini nimeingiza tu mnadani basi nikauza, lakini mwenye kwenda kulipia ni yule aliyenunua, lakini mimi niliyeuza sijachangia chochote. Kwa hiyo ni vizuri hata kwa upande wa mifugo, mimi nayeuza sawa, nimeiuza, lakini nimeingiza mnadani pale, kwa nini mimi nisilipie? Alafu naye anayeenda kununua aende kuchinja naye analipia.